Mali zinazotaifishwa zinakadiriwa kuwa thamani Tanzania shillings 976,000 na 52,000. Mali hizo imethibitika kutokana na uchunguzi uliofanyika zimepatikana au zimetokana na chumo haramu la dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu tulikutana hapa kutoa taarifa ya kutaifisha mali za ndugu Saleh Hamis Baseleman, mkazi wa Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, pamoja na mke wake Gawari Bachi Fakir zenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 15.3. Na leo kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 73(1) katika mabano cha sheria ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, sheria namba 8 ya mwaka 2021, na baada ya kuzingatiwa matakwa ya kifungu cha 71 cha sheria hiyo, mimi Kanali Burhani Zuberi Nassor, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ninatamka rasmi kwamba mali za watuhumiwa wafuatao zimetaifishwa kuwa mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mwendelezo wa kutaifisha mali za watuhumiwa wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya, mmoja akiwa ni ndugu Saleh Hamis Baseleman, mkazi wa Chukwani, mkoa Mjini Magharibi, pamoja na mke wake Gawari Bachi Fakir. Mamlaka imeendelea kufuatilia mali zake nyingine ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, na leo ninataifisha tena mali zake nyingine zenye thamani ya Tanzania shillings milioni 422,126,000 zilizopo maeneo yafuatayo: Moja, kiwanja kilichopo Matemwe chenye thamani ya Tanzania shillings 418,976,000. Honda aina ya Click iliyoko hapa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya yenye namba za usajili Z305 MQ yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 3,100,000.